Shetani ndo anamiliki mali na nini, haiko tena hivyo kwa sababu ya ushindi wa Yesu msalabani. Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema namna hii: kwa maana mmeijua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hapo mwanzo alikuwa tajiri, lakini alikubali kufanyika maskini ili ninyi, alifanyika maskini kwa ajili yenu, ili ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Kitendo cha Yesu kufa msalabani akiwa uchi ndio kiwango cha juu cha umaskini. Ndio maana kusulubishwa na kanzu, ndio maana kusulubishwa akiwa amevaa vizuri. Kanzu la bei ghali lile watu waligombania, wakalipigia kura, wakaligombania, ni langu, ni langu, ni langu, ni langu. Piga na dogo, likamwangukia mmoja akalichukua. Ile kanzu la VIP alikuwa anavaa Yesu. Ili arudi uchi, arudi mahali pa aibu. Hicho ndo kiwango cha juu cha kuwa maskini. Alipokubali hiyo fedheha, akakubali kwenda chini. Wakati ametoka juu sana, yeye aliyetoka juu yuko juu ya vyote. Kwa mujibu wa Yohana 3:31. Yohana 3:31 inasema yeye aliyetoka juu yuko juu ya vyote. Yaani maana yake nature ya Yesu, asili ya Yesu, alikuwa juu ya vyote, ikiwemo hata shetani huyo aliyekuwa anamsumbua sumbua. Lakini alikubali kunyenyekea na kushuka hata mauti. Akaenda chini ambako sio level zake. Lengo ni nini? Amlipe shetani kihalali, ili shetani asiwe na cha kusema kwamba unajua Adamu alinipa, unataka kuninyang'anya kijanja janja. Nimelipa kwa kubali kuwa uchi, kwa kubali kuwa fedhea, kwa kubali kwenda hadi chini. Nimetoka juu sana, nimekwenda chini sana, pande za chini za nchi, ili tumalizane. Baada ya hapo nikitoka, ushindi umerudi kwenye mikono ya watu. Kila kitu ambacho kwa umewanyang'anya ni chao. Ndio moja kati ya kazi za kufa na kufufuka kwa Yesu. Kuna mtu anaelewa kusema lakini. Kwa hiyo ni kweli kwa haraka haraka inaonekana mifumo yote na nini ni kama ya kishetani. Watu wa shetani ndio wanaonekana kama wanapiga hatua na vitu kama hivyo. Hii yote imekuja kwa sababu hata warokole wanaamini kwamba shetani ndiye anamiliki mali. Hawajajua baada ya kufa na kufufuka kwa Yesu kibao kimefanyaje?
Ndio.
Wa Filipi sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 11. Wafilipi 2:9 hadi 11. Kwa sababu hiyo, baada ya kukubali kufa na kufufuka Yesu akatii hata mauti ya msalaba. Sawa? Akakubali kufa msalabani, akakubali kwenda kwenye level ambazo sio zake. Baada ya hapo Biblia inasema kwa sababu hiyo Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo majina yote, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni, vitu vya duniani na vitu vya chini ya nchi, yani kuzimu. Kwa hiyo Yesu baada ya kushinda, mamlaka alionayo inatiisha hadi shetani na kazi zake. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho shetani anakishikilia kihalali. Shetani anatumia uongo, kwa kizungu tunaita manipulation. Shetani sio mmiliki wa mali tena. Shetani amiliki mifumo ya dunia ya mafanikio. Ila shetani anatumia trick kuwaaminisha watu, bila kuroga ufanikiwe, bila hiki ufanikiwe. Na watu wanasema ni kweli, maana yule mama alipoanza kwenda kule sasa hivi anauza, watu wanakuja. Na wao wanasema ni kweli ndio kile. Kwa hiyo watu wanaenda kumwabudu shetani kwa hiari yao kwa sababu wanaamini bado ana mamlaka, lakini ukweli ni kwamba alipoteza hiyo mamlaka baada ya kufa na kufufuka kwa nani? Kwa Yesu. Vitu vyote vimeshikiliwa na uwezo wa neno la Yesu. Unanielewa vizuri? Vitu vingapi? Kwa rasilimali sasa hivi ziko kwenye mikono ya nani? Ya Yesu. Naomba tuende point ya pili. Mungu anamiliki mali na vitu. Mungu anamiliki mali na vitu. Mungu anamiliki mali na vitu.
Na kwa sababu hiyo ni ushahidi wa wazi ya kwamba mali na vitu sio vibaya. Mungu wa mbinguni ambaye ni mtakatifu kuliko watakatifu wote, ni wa kiroho mno kuliko wa kiroho wote, kwa sababu yeye ndio baba wa roho zote na ni wa rohoni mno, maana yake alikuwepo na ndiye aliyeanzisha kila kitu hadi imani. Kwa hiyo Mungu ni wa kiroho mno. Mungu ni mtakatifu sana kuliko sisi, lakini bado anamiliki mali na vitu. Umeelewa vizuri? Kuwa wa kiroho sana, kuwa mtu wa kiroho, kuwa mtu wa nini tena? Kuwa mtakatifu sio tiketi ya kuwa maskini, sio tiketi ya kutomiliki vitu, kwa sababu hata Mungu ambaye ni tajiri mno, Mungu ambaye ni mtakatifu mno, watu mpaka kila siku, kila dakika, hadi mnaona unapoongea watu wanatupa taji zao, wanasema mtakatifu, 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 mtakatifu. Yaani wimbo mtakatifu ndio unaoendeleaga mbinguni, hauishi, hauna mwisho. Lakini huyu anaitwa mtakatifu, mtakatifu sio maskini, anamiliki mali, anamiliki vitu, na kuonesha kwenye maandiko. Zaburi 24 mstari wa kwanza. Zaburi 24 mstari wa kwanza. Nataka ukitoka hapo usiwe na baba tajiri alafu ukakubali umaskini, ni ujinga. Sasa baba yako anamiliki vitu, kwani Mungu vitu atavipeleka wapi? Kikawaida Mungu anahitaji vitu ili avifanyie nini? Kwa sababu Mungu akisema chochote akitaka hahitaji kuwa navyo. Akisema gari, tayari gari. Na iwe nuru, nuru. Miti, miti. Yaani hapo Mungu akisema kinatokea. Sasa kwa nini anamiliki mali wakati ana uwezo wa kupata chochote dakika yote? Ni kwa sababu mali ni mapambo ya muhimu yanayopendezesha maisha yaliye nazo. Ukiwa maskini, umaskini nao ni harufu mbaya inayonuka, inayokusababisha hata wale waliokuwa nakupenda wakuache. Utajiri ni pambo, yani hata kama uhitaji, yani unasema sihitaji hivi vitu, lakini basi viwepo. Ndio maana maandiko yanasema Suleimani katika fahari yake yote, na ile maana ya fahari, luxury. Suleimani katika fahari yake yote hakuvikwa kama mojawapo ya maua haya. Yaani maana yake Suleimani ndo alikuwa ni mtu mwenye luxury isiyokuwa ya kawaida. Kwa siku alikuwa anachinja ng'ombe maelfu nyumbani kwake, maelfu ya ng'ombe, chakula, nyama yani. Starehe haziishi, watu wanacheza muziki siku zote, burudani isiyokoma nyumbani kwa Suleiman. Kwa nini? Kwa sababu ni kawaida. Kila nyumba ya kifalme inaishi, ina maisha fulani ya juu, luxury ni kawaida. Ni kuonesha kabisa kwamba wewe ni tofauti na wengine. Kwa hiyo hata Mungu mali sio kwa ajili ya kwamba anazihitaji, atazifanyia nini? Lakini zipo ili kudhihirisha kwamba sio wa kawaida, ni mtu mzito. Zaburi 24 mstari wa kwanza. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Tena vizuri ametumia neno mali, maana asingetumia neno mali, wangesema ni vitu vya Bwana, wangesema amesema vitu sio mali. Mungu ana mali, ana vitu. Nyie ndio tatizo lenu, unajua kukua wa kiroho mno mpaka napindisha neno. Wangesema nchi na vyote vijazavyo ni vitu vya Bwana. Ndivyo walikuwa wanavyosomaga hivyo. Ni vitu vya Bwana. Ili asije akasema mali, sababu mali ni kama dhambi. Yaani ukianzia na nchi yote, ardhi yote inamilikiwa na nani? Halafu dunia na vyote na wote wakao ndani yake. Yaani Mungu anamiliki ardhi, anamiliki misitu, anamiliki rasilimali zote, na kama haitoshi anamiliki hadi wanaokaa. Yaani maana yake hata wewe mwenyewe ni mali ya Bwana. Wewe unakuruka unaruka, mimi ni bilionea wa kwanza duniani, lakini pia wewe ni mali ya mtu. Huko duniani wanasema aisee, huyu amepiga hatua ni bilionea. Mungu anasema mali yangu hiyo. Sasa Mungu ni ana mali hadi mali watu. Wewe mtoto wake unasema hivi vitu Bwana, tukazane tu twende mbinguni. Mbinguni hakutakuwa na machozi. Mbinguni hakutakuwa na fedhea. Mbinguni tutacheka. Mbinguni ni kucheka. Jitahidi uingie. Na kuwa unapiga nyimbo zako za AIC zile. Nisikilize, Mungu ana mali kama ulivyoona. Haya, twende kwenye andiko lingine, Zaburi ya 108:24. Kwa sababu nisipofikisha maandiko matatu yanayoprove Mungu ana mali ni uongo.
Nimejikomiti niyatafute. Walau matatu, yakifika matatu maana yake ni kweli.
Amen.
Zaburi ya 108 mstari wa 24. Maandiko yanasema hivi: Ee Mungu, jinsi yalivyo makuu matendo yako. Kwa hekima umevifanya vitu vyote. Alafu dunia nzima imejaa mali zako. Fungua Biblia usome mwenyewe. Dunia nzima imejaa nini? Mali za mzee. Yaani anakaaga mbinguni alafu huku anafugia mali. Mungu anakaa mbinguni, amen. Alafu dunia nzima ni mahali pa kufuga mali zake. Yaani anaishi eneo lingine, mali ziko sehemu nyingine. Bado hata hapo akili inakataa kwamba ni kweli Biblia imesema kweli. Naongeza andiko. Mithali 8 mstari wa 17. Mithali 8:17 hadi 21. Fungua Biblia basi, hapa huwa tunafungua Biblia. Mithali 8. Kwa sababu ukinisikiliza mimi naweza nikawa nimekudanganya. Nimechanganya hata sio namba hiyo. Sasa uangalie mwenyewe ujihakikishie. Ili ukitoka hapa na bado ukaendelea kusema unajua sisi umaskini ni wa kurithi. Babu alikuwa maskini, baba amerithi na mimi naendelea nashikilia taji la umaskini wa ukoo. Iwe kwa faida yako mwenyewe na kwa hasara yako mwenyewe na kwa maamuzi yako ya hiari. Kwa sababu kwanza ukijua kwamba utajiri ni kitu cha kawaida na mali na vitu, ukiwa unakwenda kufanya biashara haufanyi kama biashara, unafanya kama mtu anayetaka kudhihirisha utajiri na mafanikio ya kiuchumi ambayo ni ya kawaida na ni ya baba yake. Yaani hautumii nguvu. Kuna watu wawili tofauti. Mtu anayekwenda kutafuta kitu ambacho anajua ni haki yake na ni lazima akipate, na anayesema hivi nikipata nitashangaa. Ni watu wawili tofauti. Watu wengi waliookoka anasema nakwenda kufanya biashara, nikitajirika nitashangaa. Ndio maana sikia kiukweli tulipaswa tusiruhusu hata kanisani shuhuda za utajiri, kwa sababu ni kawaida. Shuhuda za muhimu ilikuwa ni watu kubadilika kutoka dhambini, kushinda tabia ambazo zilikuwa zimewashinda. Hizo ndio shuhuda. Ila kupata hela ni kawaida, kwa sababu hata wapagani wanapata. Kitu ambacho hata mpagani anaweza akapata kinageukaje shuhuda kanisani. Namshukuru Mungu nimepata gari. Gari gani? Vitz iliyotumika. Ilitumika Japani, ikaletwa Tanzania, ikatumika miaka 3 na wewe sasa ndio umeipata kwa milioni 6. Shuhuda. Baada akisikia anatamani kuzimia. Hao wanaongea vitu gani? Vitz ya milioni 6 used. Ndio shuhuda. Ila warokole wana mbwembwe. Ila akisikia mtu anasema nilikuwa shoga, nilishashindikana, wamejaribu kunisaidia imeshindikana, lakini sasa hivi nimekuwa kawaida, sipendi huo uchafu, ni uharibifu, sio kawaida. Sasa hiyo nini kimetokea? Ni shoga akabadilika. Picha zangu za mwanzo ni hizi nilizokuwa navaa kidada, natembea namna hii. Angalia na hizi angalia, unaweza ukafikiri mwanamke, angalia angalia, na angalia sasa hivi amekaa zake amesha imarika kama mwanaume. Nani atasema Mungu hayupo? Unaweka kiviti pale, unaonyesha kiviti IST hali ya used. Watu wanakuwa wanacheka sawa, toa hiyo channel, weka maigizo, weka vichekesho. Warokole wana matatizo ya akili. Sasa hapo ni muujiza gani sasa? Wakati akitaka gari ya milioni 200 na inakuja ndani ya nusu saa imefika. Okay, Mithali 8:17 hadi 21. Na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Alafu anaendelea, utajiri viko kwangu. Huyo ni baba yako. Utajiri na heshima viko kwangu. Utajiri udumuo na haki pia. Ninapita katika mapito ya haki, katika njia za hukumu, ili nipate kuwarithisha mali wale wanipendao. Nani anampenda Yesu sasa ndani? Unampenda Mungu naye? Ni kwa sababu ulikuwa hujajua kabisa kati ya haki zako. Kama kweli unampenda Mungu, una muda mwingi na Mungu, unapaswa kumwambia Mungu, sipaswi kuendelea kuwa maskini. Kwa sababu kanuni nasema wale wakupendao unawarithisha mali.
Nataka hizo mali. Sitaki tu uwepo wako, nataka na mali. Uwepo wako najua ninao. Sina shaka na hilo, lakini mali ziko wapi? Kwa sababu kati ya vitu vinavyowapa wakupendao ni mali. Ili nipate kuwarithisha mali. Mungu hujaniamini kwamba nimekomaa unirithishe mali. Maana mali wanaorithisha ni wakubwa. Mungu hujaniamini kwamba nimekuwa kiasi cha kuweza kurithishwa mali. Sasa ukiona maandiko kama haya ndio yanayobadilisha ufahamu wako, kwa sababu ukifahamu kweli, kweli inafanyaje?
Na kuweka huru.
Kweli usiyoijua unakuwa gerezani. Kwa hiyo Mungu anamiliki mali na vitu. Umesikia anasema utajiri uko kwangu. Maana yake anamiliki utajiri. Anarithisha watu mali, maana yake ana mali za kurithisha watu. Hadi hapo umeelewa? Sasa Mungu wa kiroho sana anamiliki mali na vitu. Mungu wa kiroho ni tajiri. Mungu mtakatifu ni tajiri. Wewe unasemaje? Unajua hivi vitu ukiviendekeza vinaweza kusababisha usiende mbinguni. Sasa Mungu yuko mbinguni na anavyo. Amefika mbinguni tayari na utajiri anao. Umeona sasa mambo yalivyo ajabu. Wewe ukikosa mbinguni usingizie mali wala umaskini, ni matatizo yako ya akili tu. Wewe uliamua kutokwenda. Tuache zile pambio za uninyang'anye vyote uniachie Yesu. Yesu niachie na vyote usiguse. Namba 3. Kweli ya tatu. Kweli ya tatu. Mungu anatajirisha na anatoa nguvu za kupata utajiri. Mungu anatajirisha. Sio tu kwamba yeye anamiliki mali na vitu yeye peke yake. Ila yeye pia anatajirisha wanadamu wa kawaida. Mungu anatajirisha na anatoa nguvu za kupata utajiri. Sasa kama Mungu anatajirisha, nikuulize swali rahisi. Kama utajiri ni mbaya, kwa nini Mungu akupe kibaya wakati yeye alituambia hivi, ni yupi kati yenu ambaye mtoto wake akimuomba samaki anampa nyoka, au akimuomba mkate anampa jiwe? Alafu akasema hivi, ikiwa ninyi mlio waovu mna makasoro yenu kibao, nyie sio kama mimi mkamilifu, mnajua kuwapa watoto wenu vitu Maana yake Mungu alishaweka standard.
Vyema.
Kitu ambacho wanapaswa kutoa wazazi na huwa wanajaribu kujitahidi ni kuwapa watoto wao vitu vyema, vitu vizuri ambavyo havina ubaya, ambavyo havitawadhuru. Sasa yeye Mungu alafu ajigeuke huko akupe ambacho kitakuwa matatizo. Anasema sisi tunajua kuwapa watoto wetu vitu vyema, alafu yeye huyo akupe utajiri ambao ni mbaya. Maana yake bila shaka analinda kiwango kile kile ya kwamba kila atakachokitoa ni chema. Ndio maana kwenye kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 17. Yakobo 1:17. Wewe usipoandika utajijua. Mimi hii ni software, yani hii ndio mimi na download na cheua aina yangu ya maisha, aina yangu ya imani kuhusu utajiri. Kitakachokuja kunifanya kuwa tajiri sio hela zitakazoletwa na watu, sio vitu nitakavyovimiliki. Ni hii software, yani nafahamu ukweli huu mpaka ni maisha yangu kwa miaka mingi. Mimi nimeanza kusema siwezi kuwa maskini wakati sijui nitakula nini. Nafunga huwezi kumikafungulia. Lakini nasema ni kawaida. Nilikuwa nahubiri utajiri ni kitu cha lazima na ni haki ya kila aliyeokoka. Nahubiri semina za uchumi wakati sina nauli ya kurudi nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amesema, hata kama sina haimaanishi sio kweli. Ila wewe ukiambiwa wewe mbona wewe unataka kuhubiri uchumi upi? Mbona wewe una? Unajua bwana, riziki mafungu 7. Umeanza kuimba taarabu. Ndio shida. Yaani kwa sababu unataka kusema ipo. Hiyo ni akili ya wanadamu wengi hasa wa Afrika. Chochote ambacho hajaona anasema kipo. Wengi ndivyo wanaosema, yaani ambacho hajaona anasema hakuna kitu kama hicho. Mpaka atakapoona sasa, kumbe ilikuwa kweli. Sasa nisikilize, Mungu akisema hata kama hujashika mkononi, ili mradi umekiona katika neno, kipo. Kipo. Yaani neno likisema kipo, kipo. Neno likisema kwa jina langu mtatoa pepo, tunatoa tutoe. Sasa kwa nini maandiko mengine yanasema kwamba Mungu anatajirisha na utajiri upo kwake? Kwa nini uamini? Ila pepo unakubali. Hapa pepo akianza unasikia toka. Kila mtu anajaribu kujifanya master wa kutoa pepo. Kwa nini hiyo jeuri mnaitoa wapi? Neno lilisema kwa jina langu mtatoa. Ila kwenye hela huko jamani, sisi lingine tusinie makuu kupita itupasavyo. Ninyi watu wa Mungu ninyi. Kwa hiyo pointi ya msingi ni hii. Mungu Anatajirisha na anatoa nguvu za kupata utajiri. Hawezi kupa kitu ambacho ni kibaya. Mungu hana hiyo, kwa kuwa yeye ni mwema na fadhili zake. Kwa hiyo wema ni nature ya Mungu. Mungu sio Mungu mwema. Wema ni asili yake. Hawezi kupa kitu kibaya. Ana huruma kuliko baba yako mzazi au mama yako ambaye hawezi kupa kitu kibaya. Kwa hiyo akutajirisha, akupa utajiri kwa sababu anajua utajiri ni mzuri. Hadi hapo tupo sawa? Samueli wa kwanza. Kwa sababu nikuambie siri moja hapo wakati unataka kuandika. Samueli wa kwanza 2:7. Samueli wa kwanza 2:7. Watu waliookoka sio maskini kwa sababu tu ya mapepo na mizimu. Ni maskini kwa sababu hawajui ukweli kuhusu utajiri. Kwa hiyo chochote ambacho una uhakika nacho una sita sita. Yaani kwa mfano wewe una taarifa sahihi. Wakisema upande huu unasema ya inaweza ikawa ingawa na nimesikia na hivi. Kwa sababu unakuwa una upande. Wakisema huku unasema inaweza akawa sahihi. Kama ametoa ushahidi sana. Unaona huku je, naona kama nao wana hoja. Basi uko wapi? Naona kama wote wako sawa. Kwa sababu ukishafanya maana yake upo katikati, una upande. Na kwa sababu hiyo huwezi kwenda kokote, kwa mujibu wa Yakobo 1:5-7. Mtu wa kusitasita, mtu wa nia mbili, kusitasita katika mambo yake yote. Na mtu kama huyu asitarajie kupata kitu chochote kutoka kwa Bwana. Mungu hawezi kumbariki mtu anayesitasita. Utajiri ni vipi kuhusu utajiri? Je, utakuwa tajiri? Mungu anajua. Hii takataka hakuna. Wewe nitakuwa tajiri kwa vigezo vipi? Sijui, lakini nitakuwa tajiri. Huyo naye anajitia moyo. Acha naye. Leta ushahidi kwa nini uwe tajiri. Kwa msingi upi na kwa kanuni zipi? Umeona wapi kwamba ni haki yako kuwa tajiri? Ndio tunachokifanya hapa, ili uone ukitoka hapa hata shetani mwenyewe akitokea chumbani akasema hakuna kitu kama kuwa tajiri. Ya shetani, kawaida yako akili zako zimefyatuka. Zijarudi. Ungekuwa na akili ungekuwa ushaomba toba ili uende mbinguni. Samueli wa kwanza 2:7. Maandiko yanasema Bwana hushusha hata chini, alafu uinua juu. Bwana hufukarisha. Yaani maana yake hufanya mtu kuwa maskini. Mungu anaweza akafanya tajiri akafilisika. Lakini pia Mungu hutajirisha. Mungu hufanya nini? Kwa hiyo sasa nikuulize swali rahisi. Mungu anaitajirisha, anatajirisha wakati kutajirisha sio kitu kizuri. Mungu hahusiani na uovu wala ubaya. Hawezi kufanya kitu cha uovu. Maovu yote Mungu hayawezi na huwa hafanyi. Andiko lingine, Kumbukumbu la Torati 8:17. No, 8:11 hadi 18. Kumbukumbu la Torati 8:11 hadi 18. Angalia utakapokuwa umeingia katika ile nchi ya Bwana Mungu wako na wanyama wako watakapoongezeka. Sema kuongezeka.
Ongezeka.
Mifugo yako itakapoongezeka, pesa yako itakapoongezeka, dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulichonacho kitakapoongezeka. Mungu haongei lugha ya kupungua. Ninyi ndio mnaosema unaweza kufanya biashara mtaji ukafa. Hiyo ni lugha yako, sio ya kwetu. Ya kwetu nasema kila kitu chako kitakapo. Kwa unapoingia kwenye biashara au ingii na mawazo mawili. Unaweza ukapata au ukakosa. Hiyo haipo. Kwetu na kila kitu ulichonacho kitakapo. Tuko upande wa kuongezeka tu. Hebu mrekebishe wewe kijana pale. Sio usimguse, mrekebishe. Mrekebishe. Hebu mrekebishe wewe. Wewe. Amjamrekebisha, nisema mrekebishe. Je, vipi? Sijasema muamshe, mrekebishe. Na huruma sana nyinyi warokole. Kwa hiyo maandiko yanasema vitu vyote vitakapoongezeka usije ukajisifu. Ukaanza kusema nguvu zangu au elimu yangu au ajira yangu imenitajirisha. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa maana yeye ndiye akupae nguvu za kupata utajiri.
Kupata utajiri.
Kwa nini ni nguvu za kupata utajiri? Ni kwa sababu wanaotafuta ni wengi, ila wanaopata ni wachache. Yaani hiyo ni kawaida. Kwa hiyo ili usiingie kwenye mkumbo wa watafutaji wasiopata, Mungu anakupa neema maalum, anakupa sumaku.
Nguvu maalum ambayo ni sumaku. Utajiri uko wapi? Utajiri umenasa. Hiyo inaitwa nguvu ya kupata. Kwa sababu wenzako wanatafutaga alafu wanapita alafu anajikuta amepitiliza. Alafu alikopita mwenzako anapata. Sasa Mungu hataki uwe mbahatishaji. Anachokifanya anakupa nguvu za kupata. Kupata kitu gani? Utajiri. Hadi hapo tuko sawa?
Mm.
Kwa hiyo Mungu anatoa nguvu za kupata utajiri na Mungu anatajirisha. Tumeona maandiko mawili. Bwana hufukarisha na Bwana hutajirisha. Si umeona mwenyewe? Maandiko mengine, Nyakati wa Kwanza 29. Nyakati wa Kwanza 29. Nyakati wa Kwanza 29. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29 mstari wa 10 hadi wa 12. Ule wa 10 unasema hivi: kwa hiyo Daudi akamhimidi Bwana mbele ya mkutano wote. Naye Daudi akasema, uhimidiwe ee Bwana Mungu wa Israeli baba yetu. Sio ahimidiwe tu leo, milele na milele. Ee Bwana, ukuu ni wako. Sema ukuu ni wako. Kwa hiyo anataka kuwa mkuu, ajishikanishe na mwenye ukuu.
Ukuni wa.
Ukuu ni, do you want to become great? Associate with that great God. Ukuu ni wako na uweza. Na utukufu. Unataka kutukuka? Shikana huyu jamaa. Na kushinda. Unataka kushinda kwenye kila eneo. Na enzi. Unataka kukaa mahali na wewe uwe na mamlaka na authority inayoonekana hadi kwenye maisha ya kawaida. Aliye na vyote, si unaelewa hapo Daudi anamtaja. Okay? Na nini? Na enzi. Maana vitu vyote vilivyoko mbinguni na duniani ni vyako. Maana yake Mungu anamiliki mali zote zilizoko mbinguni na ufalme ni wako, e Bwana, nawe umetukuzwa, u mkuu juu ya vitu vyote. 12, tusome kwa sauti. Utajiri na heshima hutoka kwako wewe. Nawe watawala juu ya vitu vyote. Halafu hiyo inafuata kwa sauti. Na mkononi mwako mna uweza na nguvu. Tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha. Kwa hiyo wale wanaosema mwanamke akiwezeshwa anaweza, acha ujinga, njoo uwezeshwe. Kuna muwezeshaji ambaye anaweza akakuwezesha ukachange level. Haya maandiko yako wazi na umeyaona. Utajiri na heshima viko vyatoka kwake. Hadi hapo kwa sawa.
Mm.
Haya, andiko lingine Wafalme wa Kwanza 3. Unafikiri kipi kinatangulia kati ya Wafalme na Mambo ya Nyakati? Wafalme wa Kwanza 3. Ule mstari wa 11 hadi 14. Uwezani wako, mamlaka ni yako Bwana. Wewe unarekodi usiimbe. Wewe sikaka unasikia sana kwenye video zangu kuliko mimi nayehubiri.
Nimeacha siku hizi bosi, leo sijacheka.
Si unaongea? Haya, kwanza 3. Mpaka watu wanajua namwambia sikaka, wewe sikaka vipi? 3:11. Tayari umefika? Maandiko yanasema Mungu akamwambia. Anyway, labda nikupe tu picha. Ni Suleiman baada ya kumtolea Mungu. Unaweza kuanzia kule juu labda kwa muda wako, lakini mimi ninachokitaka ni hapa. Kwa hiyo baada ya kuwa ametolea Mungu sadaka nyingi nzuri, mpaka uwepo wa Mungu ukashuka, wakashindwa kuhudumu kuhani. Kuhani wa zamu akawa ni Suleiman siku hiyo. Wale waliozoeleka hawakuweza kufanya chochote kwa sababu ya sadaka. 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 Yaani mtu akwambia sadaka, oh, Agano Jipya mambo yamebadilika. Wewe mwache, ni mjinga. Mwache. Ataendelea kuwa maskini. Anaenda na kwa lugha. Haina shida. Sasa baada ya kutoa zile sadaka nyingi zimetajwa hadi idadi, ng'ombe sio 7,000, sio mavitu mengi alitoa. Usiku ule alipolala, Mungu akamtokea kwenye ndoto. Akamwambia, umenifurahisha sana mchana. Sasa unataka nikupe nini? Huyu akaomba tu hekima, apewe uwezo na hekima ya kuingia na kutoka mbele za watu na kuweza kuongoza watu wa Mungu. Mstari wa 10.